Ya Muslim World League ambaye makao makuu yake yako Saudi Arabia imekuwa na tabia ya kuwakumbuka ndugu zetu kina mama ambao ni wajane, watoto yatima na baadhi ya watu wenye uhitaji katika kuwapatia misaada kama hii. Takriban kila mwaka hufanya jambo, kama hawajafanya hili watafanya lingine. Kwa hiyo leo tupo katika zoezi la ugawaji wa vyakula vikavu na tutagawa kwa kila mama aliyeko hapa au yatima aliyeko hapa au mhitaji aliyeko hapa boksi moja pamoja na chupa ya mafuta. Hili boksi ndani yake kuna mchele kilo 10, kuna sukari kilo 2, kuna ngano kilo 5, lakini kuna maharage kilo 3 na kuna mafuta ya kula hayo lita 3, majani ya chai pamoja na chumvi. Kwa ujumla ni boksi lenye uzito wa kilo 20 pamoja na hiyo chupa. Bila ya kupoteza wakati ni muombe sasa
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia nawasalimia kwa jina la Jamhuri.
KAZIENDELEE.
Alhamdulillah. Nami kabla sijatekeleza lile ambalo nililoambiwa, nami nitoe shukurani kwa taasisi hii ambayo inayotusaidia. Kwa hiyo ni jukumu letu kukubali na vile vile ni jukumu letu kuwaombea ili Mungu awazidishie ili na sisi tuendelee kupata. Hilo ndio jambo kubwa ambalo kila mmoja atakayebahatika au mmebahatika basi muweze kufanya hivyo kwa kila siku, kwa kila muda, ili waweze kuneemeka, ili na sisi tuweze kupata. Kwa hiyo kwa haya nawashukuru wao. Ama kwa kazi niliyopewa, basi nitamkaribisha msaidizi wake Bwana Hija ili yeye aendelee na yeye atoe mawili matatu katika hili shamba.
Hija Kipeleka, niko hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke Bi Jokate Mwegelo. Amekuja kwa ajili ya shughuli hii ambayo amealikwa na taasisi ya Muslim World League, ambao kama ambavyo wamekuwa wadau wakubwa katika shughuli mbalimbali za kijamii, wamekuwa wakitualika katika maeneo haya. Na leo Sheikh Hassan, kama ambavyo umesema mwenyewe, uliniuliza mkuu anakuja, nikamwambia anakuja. Kipindi kile kidogo alikuwa na udhuru.
Nimekuja sijaje?
Kwani leo umemwona. Na wananchi pia wa Temeke mmemwona mkuu wa wilaya, si ndio?
Sije ikawa jini.
Mnamfahamu mkuu wa wilaya eh? Leo amekuja na nyinyi kuungana na nyinyi. Sawa jamani? Kwa hiyo Sheikh Hassan pamoja na shehe wangu wa wilaya na pamoja na wenyeviti wa mitaa wa mtaa wa Matumbi Temeke, lakini pia mwenyeji wetu mwenyekiti wa mtaa wa Maguruwe, pia na mtendaji wa mtaa, tunasema kwamba sisi tumekaribia na tuko pamoja na nyinyi World League Muslim, ambao siku zote tuko pamoja na nyinyi na tunashukuru sana kwenye eneo hilo. Sasa kwa sababu shughuli hii ni ya mkuu wa wilaya, mimi si msemaji, kazi yangu ilikuwa tu ni kutambulisha mawili matatu. Sasa nikukaribishe rasmi mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuongea na hadhara hii ambayo iko mbele yako. Karibu sana.
Kina mama vigelegele. Awali ya yote ndugu zangu, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa taasisi yetu hii ya Muslim World League ambayo kiukweli ndio umetukusanyisha hapa. Lakini nimefurahi nimefika hapa, nimekutana na shehe wangu wa wilaya, nimefarijika sana. Popote anapokanyaga shehe, ardhi inakuwa imebarikiwa. Kwa hiyo hapa ni baraka tupu nyingi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nimefurahi sana na kufarijika kwamba na wewe umekuwa sehemu ya shughuli hii. Lakini nimefurahi nimekuta wenye viti, viongozi wenzangu, wenye viti wa mitaa, dadangu Mariam, kakaangu, ingawaji umejificha kule, lakini tuko hapa mbele na mtendaji wako na kakaangu Hija, lakini viongozi wote wa taasisi hii ya Muslim World League, lakini hususan wale ambao tunaenda kuwagusa wakina mama. Nimefurahi tumeona kina mama wengi sana wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupokea hichi ambacho mmetuandalia. Sasa mimi niwashukuru kwanza, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya ya kuweza kukutana, lakini pili niwashukuru kwa kunipa mwaliko wa kuweza kujumuika nanyi kwenye tukio hili adhimu la ugawaji wa vyakula hivi vikavu kwa wale wenye uhitaji.
Na nimefurahi mmewagusa kina mama wajane na watoto. Hapa nilikuwa naulizia kuna mama alibahatika kupata watoto wanne kwa mpigo mmoja. Sijui yuko hapa? Hayupo bado. Wewe una watatu. Kuna mwingine alipata wanne. Na tukasema basi kupitia ofisi yetu basi na yeye aweze kupata kidogo kwa sababu ya kumsaidia kufanya nini malezi. Maana yake naye hakutarajia. Alijua anapata mmoja kumbe akapata wanne. Ni neema hizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hizo neema. Kwa hiyo mimi nafarijika kwamba mmeona umuhimu wa kuendelea kuigusa jamii, na kwa kweli tumekuja hapa kwa sababu mmeigusa jamii. Na sisi kama viongozi ni lazima tushirikiane na jamii, na hasa tushirikiane na mashirika na taasisi ambazo zinatusaidia kujenga daraja kati ya viongozi wa serikali na jamii. Kwa sababu yale yote ambayo tunayafanya, mipango yote ambayo tunayo, mwisho wa siku ni lazima wanufaika wawe na nani? Jamii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kunialika, lakini niendelee kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mnajitoa. Mara ya mwisho mlikuwa mnatoa nadhani nyama, si ndio?
Nyama mbuzi.
Nyama ya mbuzi. Na sio nyama tu, nyama ya mbuzi. Na mimi kidogo nikaonja. Mashallah, mashallah. Lakini nilishindwa kufika kwa sababu tu majukumu kidogo ni mengi. Lakini leo nina ratiba nyingi. Lakini ratiba niliyoipa umuhimu ni hii ya hapa. Ya kuja hapa kuwaona kina mama wenzangu, akina dada, watoto, lakini zaidi kuona shughuli njema ambazo World League mnazifanya kwa wananchi wetu wa Temeke. Kwa mimi kwa niaba ya wananchi hawa, kwa niaba ya serikali na viongozi wenzangu, naomba niseme asante sana. Tunashukuru sana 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 sana. Na Mungu awazidishie pale mlipotoa, awaongezee maradufu. Azidi kuwapa moyo wa kugusa watu, hasa wajane na wakina mama wenye uhitaji na watoto. Yaani Mungu awape baraka ndogo ndogo na kubwa kubwa, baraka zote mzipate kwa hii sadaka ambayo mmeitoa, kwa sababu tunaamini hichi mlichokifanya ni sadaka inayodumu. Hata baada ya nyinyi maisha kwenda hapa duniani, hii itaendelea kuwasemea na kuwaombea huko mtakakoenda baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na niseme tu leo sio siku ya maneno mengi. Maneno yako hapa kwenye maboksi. Ndio maneno yote yako kwenye maboksi. Kwa hiyo niko tayari kuzindua zoezi hili la ugawaji wa vyakula, na mimi niwaombe akina mama tuwaombee sana. Si ndio eh? Asante yetu kwa hii taasisi ni kuwaombea. Mkifanya dua, nia zenu pia ni kuombea hii taasisi ili waendelee kuimarika kama walivyowagusa nyinyi leo, waweze kugusa makundi mengine mengi zaidi ambayo yana uhitaji kama nyinyi ama pengine zaidi. Kwa hiyo namna pekee ambayo tunaweza tukawashukuru hao wenzetu ni kwa kuwaombea kazi zao ziwe na uwepesi, wazidi kufanikiwa na kuzidi kugusa makundi mengi.
Mimi ni Hassan Ahmed Katungunya, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League. Leo tuko hapa katika kituo chetu hiki cha hospitali ambayo kwa sasa haifanyi kazi, lakini baadaye itafanya kazi, kwa lengo la kugawa vyakula vikavu kwa akina mama wajane, yatima na baadhi ya wahitaji. Zoezi hili tumelifanya leo hapa kwa kuwapatia idadi ya watu 300, na Mungu akipenda wiki ijayo tutakuwa Zanzibar kwa ajili ya kugawia watu mfano wa hao ambao idadi yao ni 200. Yeah. Vyakula tulivyogawa mle kuna mchele kilo 10, kuna ngano kilo 5, kuna maharage kilo 3, kuna sukari kilo 2, kuna mafuta ya kula lita 3, aidha kuna majani ya chai na kuna chumvi.
1444 من الهجرة الموافق 17/9/2022 في محافظة دار السلام دولة تنزانيا. يتم اليوم تنفيذ مشروع زكاة معالي أمين عام أو معالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله تعالى. وهذا المشروع يتضمن توزيع السلال الغذائية على الفقراء والمساكين والأيتام والأرامل حيث سيتم في هذا اليوم الكريم توزيع عدد 300 سلة غذائية هنا في دار السلام على 300 معيل. ويقدر طبعا عدد المستفيدين من السلال الغذائية هنا في دار السلام حوالي 1200 فرد، حيث أن كل معيل يعيل 3 أفراد على الأقل. كما سيتم كذلك توزيع عدد 200 سلة غذائية في زنجبار على 200 معيل. وهذا المشروع العظيم النافع هو بتمويل خاص من معالي الأمين العام، معالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي، رابطة الخير والإحسان، رابطة الإنسانية، فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله، وذلك عبر إدارة الرعاية الاجتماعية في الوكالة للشؤون التنفيذية برابطة العالم الإسلامي. ونحن الآن بصدد تدشين هذا الحفل الكريم، حفل توزيع السلال الغذائية، بحضور رئيسة ولاية تيميكي أو حاكمة ولاية تيميكي السيدة الفاضلة JOKATE Mwegelo، وبحضور كذلك نخبة من رجال البلد والمسؤولين، وبحضور الأستاذ حيجة كيبيليكي عمدة الولاية، وكذلك الأستاذة عائشة حسن مهاذي مسؤولة المنطقة، والأستاذة مريم سليمان، وشيخ ولاية تيميكي فضيلة الشيخ زيلعي حسن كويغوري.
Niaba ya mtaa.
فالله نسأل أن يبارك في جهود المسؤولين برابطة العالم الإسلامي، ونخص بالذكر صاحب هذا المشروع العظيم النافع معالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله، ومعالي وكيل الشؤون التنفيذية لرابطة العالم الإسلامي الأستاذ نايف بن هاشم الشريف، وجميع معاونيهم.
Mheshimiwa
كما نسأله سبحانه أن يجازي خير الجزاء كل من ساهم في إتمام هذا العمل الكريم بجهد أو فكر أو تنسيق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والآن أرحب بمدير مكتب رابطة العالم الإسلامي بتنزانيا الأستاذ حسن أحمد سالم.
رابطة العالم الإسلامي وعلى رأسهم أمين العام الدكتور محمد عبد الكريم العيسى، وهي قالت ليس لنا ما نقول أو ما نطلب من الله سبحانه وتعالى غير أن ندعو الله سبحانه وتعالى أن ينعم على المتبرعين زيادة حتى يتبرعوا لنا أكثر مما تبرعوا في هذه اليوم. وذكرت على أن هذه الهيئة أو هذه الرابطة هي من عاداتها تقديم عدة مساعدات، وآخر مساعدة كانت في هذا المكان هي كانت توزيع كبش العيد. فنشكر الله سبحانه وتعالى على ما من علينا من هذه النعم. والآن هي تقوم الآن بتدشين هذه المساعدة. Tunagawa kwa familia 300, yani hizi box ziko 300, na wiki ijayo tutakwenda kugawa kule Zanzibar Unguja boksi 200. Kwa hiyo jumla zimekuja boksi 500 kwa ajili ya Watanzania na tumezigawa kwa sura hiyo, na wote ni akina mama ambao wenye hali kama nyinyi. Mwenyezi Mungu akulipeni kwa kuja kwenu na muwe tayari kupokea kama alivyosema mama yetu Jokate.